Vipi mtazamaji, umewahi kujiuliza kinachoendelea kwa hawa waimbaji wa nyimbo za Injili? Wanasema wanamwimbia Mungu. Nashindwa kuelewa wanamwimbia Mungu yupi ambao wanamwimbia. Sawa, kuna changamoto, sawa, kuna vitu vingi, kwa sababu hivi wanaposema kwamba wanamwimbia Mungu wanamaanisha wanamwimbia Mungu, wanamwimbia Mungu. Anyway, tusiendelee huko. Dada zetu wengi ambao wamekuwa kwenye uimbaji wakishapata fame, nimekuandalia listi hapa dada ambao wameshapata umaarufu, wakishapata, alipopata tu umaarufu wakaona waume zao, nitumie neno gani? Wakaona waume zao mbuzi au mbwa au kuku, yani hawana thamani, kwa sababu mbuzi unaweza kala ukamchinja anytime unaofikiria uchinje. Sasa sipo sana huko, naongea kama utani, lakini ndio kweli kwamba dada zetu wengi wakishapata umaarufu, wanawake wengi wakishapata umaarufu au wakishapata fedha, wanahisi waume zao hawana kitu tena cha kuwa nani, wanahisi kama wanaweza kufanya chochote. Tuzungumzie kwa hawa watu maarufu ambao baada ya kupata fedha, pengine kupata umaarufu, basi wakawakimbia. Alafu ni wasanii wa nyimbo za Injili. Alafu sio tu waimbaji wa nyimbo za Injili, ni kwamba wengi wao wanatumia majina waume wao, yani waume zao, wanapata umaarufu alafu wanakimbia. Kwa jina la mume wake linabaki kama lilivyo. Mfano ni Christina Shusho.
Shusha nyavu. Nashusha nyavu. Nashusha nyavu.
Shusho ni jina la mume wake. Mtazamaji, sasa ukiachana na Christina Shusho ambaye sasa hivi ndio imekuwa talk of the town mpaka sasa hivi, kinachoendelea ni mambo mengi sana. Kuna mdada mwingine anajulikana kwa jina la Angel Benard. Angel Benard ni mwimbaji ambaye wa gospel pia anaendelea mpaka sasa hivi, akaachana na mume wake akaenda zake kuishi na mwanaume mwingine Marekani. Sasa sijajua hizi sababu anazozitumia kuwaacha hao waume zao wanatumiaga nini, kigezo kikubwa sana. Christina Shusho amesema kwamba ni kwa sababu tu ya kazi, huduma, wito.
Kweli ni kwamba ni assignment tu. There is nothing different na hiyo. Ni assignment. Assignment ambayo nimejikuta sasa Mungu amenipa kipindi hiki haiwezi kukaa pale nilipokuwa. Haiwezi.
Mungu kabisa akakwambia toka hapo ulipo, yaani umwache mmeo. Sio kwamba nyie ni mwili mmoja, kwamba you do the same thing, kwamba alichomuitia Mungu, alichoweka ndani ya mume wako ni sawa na alichoweka kwako.
Never. We kuolewa na alichokiweka Mungu, don't acha tusidanganyane.
Sasa kuna watu wanamuita malaya, kuna watu wanaita tu hao wanawake wanaoacha waume zao ni malaya kwa sababu ya uhuni, kwa sababu ya uhuni walionao. Sasa wanaona bora wakakae nje waendelee kufanya uhuni wao. Wa kwanza Christina Shusho ambaye ndio huyo akasema kwamba kwa sababu ni wito, lakini Angel Benard amesema kwamba yeye ni kwa sababu sidhani kama ametoa sababu ambayo inaeleweka. Huyo wa pili, lakini kuna watatu, Bahati Bukuku jamani.
Haina fadhila, dunia haina utupu na maisha yangu.
Sasa alafu huyu Christina Shusho amemwacha mume wake ameenda kufungua kanisa. Angel Benard anaendelea kufanya gospel. Sasa sijajua hizo gospel zinawakilisha vitu gani. Kwa mwisho wa siku uimbaji wa nyimbo za Injili imekuwa tu kama uhuni fulani tu hivi. Anyway, tuendelee. Bahati Bukuku na mwenyewe alikuwa ameolewa, akaachana mume wake, akasema kwamba alikuwa na mnyanyasa. Sasa hivi naye ni mchungaji, ana kanisa lake huko Tegeta huko, ni mpakani si na Boko huko, liko Boko hilo kanisa, si Tegeta Boko, nafikiri liko Tegeta kama sio Boko. Anyway, iko hivyo. Bahati Bukuku, Christina Shusho, Angel Benard, alafu kuna Upendo Kirahiro. Unamkumbuka huyo mama? Huyo dada, huyo mama, lakini ndio hivyo naye kashakimbia kwa mume wake. Alafu wengi wao wanatumia majina ya waume zao, alafu wanaachana waume zao. Huyu naye alimkimbia Upendo Kirahiro. Alafu kuna mtu mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Janet Mrenu. Janet Mrenu. Huyu naye alimkimbia mume wake. Nyimbo zake maarufu ambazo ameziimba nyingine ni Piga Makofi. Alimwacha mume wake. Siku unanipata, kamwacha mume wake afu enda kuishi na mwanaume mwingine. Kwamba hao waume zao, ay, fuck man. Kwamba wana shida gani? Kwamba ndo hawa sio wanadamu au walikuhamia huko huko, sababu ndo ile kwamba unaishi kwa mtu kwa sababu unataka kitu fulani alafu kishapata kitu fulani unamwacha.
Nahisi hawa pia wanakitumia. Alafu pia kuna Flora Mbasha
Wakati wote mwambie mpenzi wangu nakupenda, wakati wote mwambie.
ambaye na yeye katika nyimbo zake ikaenda. Alafu mbaya zaidi ni kwamba wanapoachwa wengi wao wanaume wanakuwa wanaumia ndani kwa ndani. Ukiangalia Mzee Shusho katulia kama vile hayupo, hajui kinachoendelea. Bahati Bukuku alikuwa yani, alafu wengi wao wanapayuka, wao wanazunguka kwenye mamidia, wanafanya nini, wanajieleza matatizo yao, machangamoto yao. Nikukumbushe kwa Flora Mbasha. Flora Mbasha na yeye akawa anasema kwamba, alafu hilo Mbasha yenyewe sio ya kwake, ni ya mume wake. Majina ya waume zao anapowapa jina, alafu anaendelea na jina lile lile, alafu anaenda kuolewa na wanaume wengine. Mtazamaji, huyo ndo mwanamke. Usipokaa makini ndugu yangu, unapigwa chakali moja hatari, alafu unaanza kuhema. Huyo ndo mwanamke. Alafu kuna mwingine ambaye anajulikana kwa jina Dema Mwaipopo, ndo hivyo, kaimba nyimbo zake moja ambayo ni maarufu sana, Sipati Picha. Huyu mtu pia na yeye kapiga tukio, kamwacha mume wake, kasepa. Majina mengi haya sio ya kwao, ya waume zao, alafu wanakuwa na hayo majina wanapotea. Mtazamaji, mambo ni mengi sana. Kuna mwingine anajulikana kwa jina la Sara Mvungi. Unamfahamu Sara Mvungi wewe?
Hauko mbali nami Baba, naomba unisikie.
Mwimbaji wa gospel ambaye pia akapiga kaya kaenda, alafu mwisho wa siku akakimbia. Ni noma hiyo. Mtazamaji, hawa dada zetu hawa wanawake sijajua shida yao kubwa iko wapi, lakini ndo dunia ilivyo, ndo nature. Sio tu kwa wanawake, hata wanaume vile vile. Kuna wanaume wengine wanakuambia niliachana na mume wangu, mwanaume aliondoka kwangu, aliniacha kwa sababu kapata hela. Yo, this is life. Yaani hii ndo uhalisia, haya ndo maisha halisi ya mwanadamu jinsi yalivyo. Mwanadamu nature yake kubwa ni kujijali yeye kama yeye, haangalii mtu mwingine anateseka vipi. Ni wachache sana ambao wanaweza kaangalia feelings za mtu mwingine, lakini kwa mwanamke, ndugu yangu, wewe jiandae tukio lolote lile kwa mwanamke unayesema baby, mpenzi, nakupenda, sitakuacha hata itokee kitu gani. Wewe kaa kisaikolojia, kubali ya maneno yake, lakini kichwani mwako usiweke kabisa maneno yake. Wewe jiandae kwamba bwana, muda wote tukio lolote linaweza ikatokea, huyu mtu atanibwaga, asiponibwaga basi nitamshukuru Mungu. Ni wachache sana ambao wanaishi au wanakutana na wapenzi ambao ndo haswa wameshibana, na mbaya zaidi ni katika kipindi cha utandawazi, ndo shida ilipo. Kuna mtu mwingine pia kama unamkumbuka Martha Mwaipaja, aliolewaga huyo na yeye.
Mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba.
Na yeye alikuwaga mtu champion sana kwenye mambo ya social media, akizungumzia kwamba hawezi kuachana na mume wake kwa sababu yeye ana maadili, lakini yako wapi? Hawa ndo dada zetu, hawa ndo wanawake. Nature yao iko hivyo kwamba wao hawajali hisia zako, hajali hisia yako, unafikiria nini, unafanyaje, unajitoa vipi, lakini hiyo yeye kwake haipo. Anaangalia hisia zake, anaangalia mafanikio yake yamekaa vipi, atakapokaa au hisia zake zimekaa vipi, basi muda wowote anaweza akafanya tukio lolote. Lakini wakati mwingine baada ya hisia zake kuzitii, mwisho wa siku anaanza kujuta kwa sababu ya zile hisia hakuendana, hakuzitengenezea fakti au hakuziwekea hesabu nzuri ili mambo yake yasije kumsumbua huko mbele. Na ndio maana wengi wao wanakurupuka kufanya mambo kwa sababu tu ya hisia, tofauti na mwanaume ambaye anafanya hesabu kwamba hey, hiki kifanya hivi inakuwaje. Hiyo ndo tofauti ya wanawake na sisi wanaume. Kwa hiyo ndugu yangu, sijajua huku kwenye dini wao waimbaji wa nyimbo za Injili wamekutwa na kitu gani? Sijajua shida yao haswa iko wapi. Hebu niambie kwenye mfano wote kwa mwimbaji wa Bongo Flava, nitumie hilo neno pengine Bongo Flava, japo hata hizi gospel si wanaimba Kiswahili bwana, kwani Bongo Flava nini? Basi nitumie hivyo kwa sababu wengi tunaelewa hivyo. Bongo Flava ni mwanamke gani ambaye aliolewa alafu akamwacha mume wake baada ya kupata fame kubwa? Nitajie sijui ni watu gani. Ndoa, nazungumzia ndoa, sio kwamba labda amekutana tu kwa nini. Ndoa kama hawa wote ambao nimewataja jinsi wao walikuwa wameolewa, lakini sasa hivi wanaendelea tu kukwichikwichi huko mtaani, na ndio maana nasema umalaya. Oya, sijajua kuna nini kwenye gospel.
Anayeelewa vizuri aniambie kwenye comment ni kitu gani kinachoendelea huko kwenye gospel, kwa sababu ukiangalia gospel yenyewe anakwambia ndoa ikishafungwa hakuna anayeweza kuifungua au kuitengua, na wengi wao wanaachana na waume zao, wanaenda kulalamika sana kwenye media kwamba wanaume wao walikuwa wanawanyanyasa, wananyanyasika. Hatujaisikia upande wa pili wa wanaume akizungumzia sana hii issue, mtazamaji. Hivyo hawa watu natakiwa tuwe nao makini sana. Dondosha kwenye comment hapo nani nimemsahau, na wewe tumjue ni yupi hapo.